Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Zaidi ya watu 30 wauawa Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maandamano ya kupinga mabadiliko ya elimu na bei ya mafuta yaendelea Ufaransa. Swadakta, imani yangu kwamba hujambo. Karibu tukuarifu yanayojiri duniani hivi leo. Mimi ni Kenneth Bwire. Zaidi ya watu 30 wameuawa katika mashambulizi mawili yanayoaminika kutekelezwa na kundi la waasi la Allied Democratic Forces ADF katika eneo la Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia 21 wameuawa Mangolekene, nje kidogo ya mji wa Beni, Kivu Kaskazini, na wengine 9 kuuawa katika kijiji cha Paida. Kulingana na mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, mashambulizi yametokea usiku wa kuamkia leo. Nyumba kadhaa zimechomwa na kuna taarifa kwamba baadhi ya watu wametekwa nyara na watu waliowashambulia. Mashambulizi ya leo yanajiri siku moja baada ya mgombea urais Martin Fayulu, mmoja kati ya wagombea wengine wa urais, kuzindua kampeni zake katika mji wa Beni. Wakazi wanasema kwamba waliowashambulia walikuwa wamevalia sare za kijeshi na kuzungumza Lingala. Idadi ya waliouawa inatarajiwa kuongezeka. Msemaji wa jeshi katika sehemu hiyo, Kapteni Mak Hazukay, amesema kwamba mauaji yametokea baada ya waasi kushambulia kambi ya jeshi. Serikali ya DRC imekuwa ikilaumu kundi la ADF kwa mauaji, wizi wa kimabavu na utekaji nyara, lakini wakati mwingine taarifa kamili hukosekana huku kuhusu wanaofanya mashambulizi. Kundi la ADF kutoka Uganda limeua mamia ya watu tangu mwaka 2014. DRC inajiandaa kwa uchaguzi mkuu Desemba 23. Wakati huo huo, mgombea wa urais Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Martin Fayulu anasema kwamba ndiye aliye na suluhisho la matatizo yanayoikumba DRC, akiahidi kuifufua kiuchumi, kijamii na kisiasa nchi hiyo ya Afrika ya Kati yenye utajiri mkubwa wa madini, lakini ambayo raia wake wanaishi kwa umaskini na ukosefu wa usalama. Katika mahojiano na Sauti ya Amerika, Fayulu anayeungwa mkono na Jean Pierre Bemba na Moise Katumbi anaamini kwamba uzoefu wa kazi yake ya biashara unampa nafasi nzuri ya kuikomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiuchumi.
Un homme d'entreprise, c'est-à-dire un haut cadre
Mimi kwanza ni mtu wa biashara. Rekodi yangu inathibitisha hilo. Nilifanya kazi na kampuni ya mafuta Exxon Mobil. Nilirudi nyumbani kutoka ng'ambo na kuwekeza kwenye sekta ya biashara ili kuboresha maisha yangu, na niliingia kwenye siasa bila kuhusika katika ufisadi. Haya ni maadili muhimu sana yanayofanya mtu aaminiwe.
Endapo atapewa fursa na wapiga kura Disemba 23 kuongoza DRC, Fayulu ameahidi kuimarisha sekta ya kilimo, elimu na ujenzi wa barabara katika siku 100 za kwanza ofisini.
agricole. Donc, en 100 jours, les 100 premiers jours,
Tutatangaza hali ya dharura katika sekta ya kilimo. Katika kipindi cha siku 100 za mwanzo, taweka mikakati ya kuzalisha mahindi. Kwa mfano, kupambana na njaa ni muhimu sana. Kupiga vita ufisadi ni muhimu sana. Vilevile kuboresha sekta ya elimu. Haya ni masuala nyeti kwetu. Tunao pia mradi mkubwa wa miundombinu.
Wachambuzi wa siasa za DRC wana mtazamo kwamba Tshisekedi na Shadary wana umaarufu mkubwa kumliko Fayulu, lakini Fayulu ana imani kwamba ana umaarufu mkubwa kuliko wote, akiamini atashinda uchaguzi mkuu wa urais. Hata hivyo, Fayulu anapingana na utaratibu uliowekwa wa tume ya uchaguzi CENI kwa kutaka wapiga kura kutokubali kutumia kompyuta katika upigaji kura na badala yake kutumia karatasi za kupigia kura, mfumo anaoamini utahakikisha uchaguzi huru na haki.
me le dit clairement.
Nitatumia karatasi kwa kupiga kura. Wananchi wa Kongo wametuambia wazi kuwa hawatatumia mashine ya kupigia kura sababu inaleta udanganyifu.
Ameambia Sauti ya Amerika kwamba uamuzi wake wa kuanzia kampeni zake katika mji wa Goma unatokana na matatizo ya usalama, umaskini na magonjwa yanayowakumba wakazi wa Goma. DRC inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu Desemba 23. Wagombea wengine wanaopigiwa upatu kushinda uchaguzi huo ni Emmanuel Shadary wa chama kinachotawala na Felix Tshisekedi wa muungano wa upinzani. Huu ndio uchaguzi wa kwanza utakaowezesha DRC kushuhudia ubadilishanaji wa madaraka kwa njia ya amani.
Tuelekee Ufaransa ambapo wakati serikali ya Ufaransa inatafuta mbinu za kumaliza maandamano yaliyochochewa na kuongezwa kwa bei ya mafuta ya dizeli katika jitihada za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira, wanafunzi katika shule za sekondari nao wanaandamana kupinga mageuzi katika sekta ya elimu. Mamia ya wanafunzi wameandamana kote nchini Ufaransa. Mjini Paris, polisi wamefunga barabara katika jaribio la kutibua maandamano hayo. Shule moja imeharibiwa vibaya mjini Paris na wanafunzi waliokuwa wakiandamana. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Christophe Castaner akikagua magari na vyombo vingine vya usalama vinavyoweza kutumika kukabiliana na waandamanaji, ameonya wanaopanga maandamano akisema kwamba serikali ina taarifa ya waandamanaji wanaopinga nyongeza ya bei ya mafuta ya dizeli kukusanyika kesho Jumamosi mjini Paris. Picha na video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wanafunzi waliopiga magoti na kuweka mikono nyuma ya vichwa vyao wakati polisi walipokuwa wanawatawanya. Maandamano ya Ufaransa yalianza Novemba 17 kwa lengo la kupinga ongezeko la ushuru kwa mafuta ya dizeli, lakini sasa yamegeuka na kuwa vuguvugu linalompinga Rais Emmanuel Macron. Wanaoandamana wana hasira kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na kile wanachokitaja kama utawala wenye sera zinazowapendelea matajiri na kuwanyanyasa watu maskini. Kuendelea kushikiliwa kwa mkurugenzi mtendaji wa masuala ya fedha wa kampuni kubwa ya teknolojia ya China Huawei kunazusha wasiwasi katika masoko ya hisa kote duniani, huku China ikitoa wito tena kwa Canada kuachia huru. Meng Wanzhou mwenye umri wa miaka 46, binti yake mwasisi wa kampuni ya Huawei, atafikishwa mbele ya mahakama moja mjini Vancouver hii leo kwa kesi ya kuachiliwa kwa dhamana. China inasema hadi hii leo haijapata maelezo kutoka Marekani au Canada juu ya sababu za kukamatwa kwa Wanzhou, ingawa maafisa wa usalama wanasema alikamatwa kwa kukiuka vikwazo vya Marekani vilivyowekewa Iran. Wakati huo huo, mapema hii leo Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya China imeeleza kwamba ina wasiwasi mkubwa kutokana na ripoti kwa Japan inapanga kupiga marufuku serikali kununua vifaa vyovyote kutoka makampuni ya teknolojia ya China ya Huawei na ZTE.
Mawaziri wa muungano wa nchi zinazozalisha mafuta OPEC wameanza tena mazungumzo yao leo, huku kukiwa na nchi 10 zinazoshiriki ikiwemo Russia kwa ajili ya kutathmini makubaliano ya uzalishaji wa mafuta. Kuna mvutano mkubwa kuhusu njia ya kuchukua wakati ambapo soko la mafuta linaendelea kupata mtikisiko. Wachambuzi wa mambo wanasema bila kuwepo mkakati mkubwa utakaowekwa katika mkutano wa leo, mvutano huo ndani ya OPEC utaendelea. Katika miezi mitatu tangu ugonjwa wa Ebola ulipuke tena kwenye eneo la mashariki mwa DRC, mjadala umezuka kuhusu hilo katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Desemba 23. Baadhi ya wagombea urais wanasema jambo lisilo la kawaida kuwashawishi wapiga kura kwenda katika vituo vya uchaguzi wakati ambapo idadi ya vifo kutokana na Ebola inazidi kuongezeka na hivi sasa imefikia 420. Wagombea wengine wamesema wameshindwa kufanya kampeni zao katika eneo hilo wakihofia Ebola. Meli ya uokozi ya Aquarius iliyowasaidia wahamiaji takriban 30,000 katika bahari ya Mediterranean imeahirisha operesheni zake. Kundi la madaktari wasio na mipaka limesema serikali za Ulaya zinawalazimisha kumaliza operesheni hizo. Meli hiyo imekita kambi huko Marseille tangu mapema mwezi Oktoba. Sasa shughuli za uokozi inabidi zifanywe na maafisa wa ulinzi wa mpakani kutoka Ulaya na Afrika Kaskazini ambao wanataka kuwarejesha wahamiaji makwao na hasa Libya. Mahakama ya juu ya Zambia leo Ijumaa imeamua kwamba Rais Edgar Lungu anastahili kugombea tena katika uchaguzi wa mwaka 2021 baada ya chama kimoja cha upinzani kusema kuwa atakuwa amekiuka katiba ya nchi hiyo. Lungu alimalizia utawala wa Rais Michael Sata alipofariki mwaka 2015 kabla ya kushinda muhula wake mwaka 2016. Lungu alitangaza Januari mwaka 2017 kwamba atagombea tena muhula wa miaka 5 Mwaka 2021, hivyo kuzusha upinzani mkubwa nchini humo. Maelfu ya wafuasi wa Lungu walisherekea nje ya mahakama kufuatia uamuzi huo wa leo. Na katika hotuba yake ya mwisho kama kiongozi wa chama chake, kansela wa Ujerumani Angela Merkel amewashukuru wanachama wake na kusisitiza kuwa chama hakiendeshwi tu na mtu mmoja peke yake, lakini daima huwa kinaendeshwa na wanachama wote kwa ujumla. Bi Merkel amekumbusha wanachama kuwa uzoefu umeonyesha kwamba kwa nguvu za pamoja jinsi wanaweza kufanya maendeleo hata pale wanapokabiliwa na matatizo. Bi Merkel alitoa kauli hiyo huko mjini Hamburg ambapo chama chake kilikutana kuchagua kiongozi mpya ambaye anaweza kuleta mwelekeo mpya kwa kizazi kijacho. Alitangaza hapo mwezi Oktoba kuwa ataachia uongozi wa chama chake, japo alisema kuwa ataendelea kuwa kansela hadi mwisho wa hatamu ya mwaka 2021.
Ni mkusanyiko wa habari zingine za dunia kwa kifupi na Mary Mgawe. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Shirika la fedha la kimataifa IMF limesema kwamba nchi zilizo katika jangwa la Sahara zinahitajika kuongeza kiwango cha ajira mara mbili zaidi ya sasa na kufikia nafasi za kazi milioni 20 kila mwaka kwa muda wa miongo miwili ijayo ili kuweza kutoa nafasi kwa idadi ya vijana inayoendelea kuongezeka. Idadi kubwa ya raia wa Uganda ni vijana, jambo linaloifanya nchi hiyo ya Afrika Mashariki kuwa miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na changamoto za ongezeko la uhalifu kutokana na ukosefu wa ajira. Sande Shomari anasoma ripoti iliyoandaliwa na Halima Athman.
Katika mtaa wa Katwe jijini Kampala, Uganda, vijana wanabahatika kupata vibarua vya kufanya kama katika kiwanda cha kutengeneza chuma. Asilimia 75 ya idadi ya raia milioni 43 ya Uganda ni vijana wenye umri wa miaka chini ya 30, lakini idadi ya vijana wasio na ajira inaendelea kuongezeka. Umaru Migade amehangaika kupata ajira na baadaye aliamua kufanya uhalifu ili kujikimu kimaisha.
Alikuwa peke yake saa 3 usiku. Niliamua kumshambulia kwa kukaba koo lake hadi nikahisi limevunjika na akaanguka. Sijui kama alikufa kwa sababu akili yangu ilikuwa kutafuta kilichokuwa mfukoni mwake. Sikujua kwamba hata naye alikuwa anatafuta chakula. Baada ya kukagua mifuko yake niligundua kwamba hata naye hakuwa na chochote.
Kulingana na wataalamu wa masuala ya usalama, ukosefu wa ajira, uhalifu na misukosuko katika nchi vina uhusiano mkubwa. Shirika la fedha duniani IMF linasema kwamba nchi zilizo katika jangwa la Sahara hazibuni nafasi za kutosha za ajira kukidhi mahitaji ya vijana. Clara Mira ni mwakilishi wa IMF Uganda.
To be able to provide employment for the growing population in the region.
Ili kuweza kutoa ajira kwa idadi ya watu inayoendelea kuongezeka katika kanda hii, tunahitaji nafasi za kazi milioni 20 kila mwaka. Shida ni hilo, ni kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeunda nafasi za ajira milioni 10 kwa wastani. Hii ni maana kwamba tunahitajika kuwa na fikra tofauti jinsi ya tunavyofanya mambo yetu.
IMF inasema kwamba uwekezaji wa kibinafsi barani Afrika umeongezeka kutoka bilioni 4 za mwongo uliopita hadi dola bilioni 60 za mwaka 2017 pekee. Lakini kwa nchi nyingi za Kiafrika kama Uganda zinakopa ili kukuza uchumi wake, huku pesa zinazokopwa zinatumika kwa ujenzi wa miundo msingi kama vile barabara. Francis Kamulegeya ni msomi wa masuala ya uchumi anayefanya kazi na shirika la WaterhouseCoopers nchini Uganda.
Unfortunately, it's not translating into jobs.
Kwa bahati mbaya, ukopeshaji huu haubuni nafasi nzuri za kazi. Miradi inayotekelezwa ni muhimu, lakini ni vyema tuhakikishe kwamba utekelezaji wake unafanikishwa na raia wa Uganda inavyofanyika kwingineko, ili kubuni nafasi za ajira zinazoweza kukuza uchumi wetu.
Kwa sasa aliyekuwa mhalifu wa mitaani Umaru Migade anasaidia vijana wasio na ajira nchini Uganda kujitafutia riziki kwa njia inayokubalika kisheria.
Na mnatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tumeangazia habari kutoka Ufaransa kuhusiana na maandamano, siasa za DRC na vile vile mauaji kutoka DRC ambapo idadi ya vifo inaripotiwa kuendelea kuongezeka. Hii ni Duniani Leo.
Zaidi ya watu 30 wauawa Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maandamano ya kupinga mabadiliko ya elimu na bei ya mafuta yaendelea Ufaransa. Karibu tuendelee kukuarifu kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kutoka Sweden, wawakilishi wa serikali ya Yemen na wale wa waasi wa Houthi ambao wamekuwa katika vita vibaya nchini mwao wamelaumiana vikali katika kikao cha kwanza cha mazungumzo ya kutafuta amani ambayo Marekani imetaja kuwa magumu lakini muhimu sana. Mazungumzo ya Sweden ni ya kwanza katika kipindi cha miaka miwili kufuatia vita vikali kati ya muungano wa wanajeshi wa Saudi Arabia wanaounga mkono serikali na waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran. Mapigano yamesababisha ukosefu mkubwa wa chakula nchini Yemen. Japo wawakilishi wa serikali na waasi walikuwa wamekubaliana kubadilishana wafungwa na kuondoa wapiganaji waliojeruhiwa kutoka sehemu ya vita ili wapate matibabu mjini Oman. Kabla ya mazungumzo, pande zote zimejikita katika kutaka matakwa yake yatekelezwe wakati wa kikao. Mataifa yanayoendelea yanahudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya hali ya hewa mjini Katowice, Poland, na yanazitaka nchi zilizoendelea kuongeza kiwango cha fedha walichoahidi awali kugharimia mipango ya kukabiliana na athari za kuongezeka kwa joto duniani. Wito huo ulitolewa jana wakati mvutano ulipoanza kujitokeza juu ya vipengele vya kiufundi ndani ya kitabu cha kanuni. Wawakilishi wa nchi zinazoendelea wanasema fedha zinabidi kuongezwa ili kuweza kutekeleza mipango ya kupunguza uchafuzi wa mazingira nchini mwao. Mark Lutes, mshauri mwandamizi wa sera za hali ya hewa wa mfuko wa kimataifa wa wanyamapori WWF, anasema masuala yanayosababisha mvutano ni yale ya ambayo yanaweza kushughulikiwa kwa haraka na kuweza kutatuliwa.
Of course, we're seeing the same dividing lines.
Bila shaka tunaona migawanyiko ile ile na masuala yenye utata iliyokuwa ikijitokeza daima. Kuna tofauti kubwa ya kati ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea katika upande wa fedha kugharimia hasa hasara zinazotokana na uharibifu wa mazingira. Haya ni masuala magumu kabisa, na wajumbe wiki hii watajaribu jinsi wawezavyo kuyatanzua na kuwasilisha kwa mawaziri wiki ijayo, kwa matumaini watafikia makubaliano.
Umoja wa Mataifa una lengo la kuchangisha dola bilioni 100 kila mwaka kuanzia mwaka 2020 kwa ajili ya miradi inayohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na katika kuongeza motisha, Benki Kuu ya Dunia ilitangaza Jumatatu kwamba itatoa dola bilioni 200 zaidi katika kipindi cha miaka 5 kuanzia muongo ujao. Waziri wa mataifa yote yanayoshiriki wataanza kukutana wiki ijayo kutayarisha makubaliano ya mwisho kuwasilisha kwa viongozi kabla ya kumalizika mkutano hapo Desemba 14. Baada ya kuishi miaka mingi katika hali ya mashaka, wakimbizi wa Senegal walio Guinea Bissau wameanza kupewa vitambulisho. Wakimbizi wa Senegal wameishi katika taifa hilo dogo la Afrika Magharibi kwa zaidi ya miongo miwili baada ya kukimbia ghasia kwenye eneo la Casamance. Mary Mgawe anaripoti zaidi.
Ibrahima Ingo alitoroka kusini mwa Senegal mwaka 1992 kutokana na hali ya ghasia kwenye eneo la Casamance. Tangu hapo amekuwa akiishi Pelundo karibu na mpaka wa Guinea Bissau na Senegal. Hii ni mara ya kwanza atajiandikisha kupata kitambulisho chake cha taifa kama raia wa Guinea Bissau.
Ni muhimu sana kwa sababu inaturuhusu sisi kutembea kwa uhuru Guinea Bissau.
Karibu mwaka mmoja Guinea Bissau ilipotangaza kuwa itatoa uraia kwa wakimbizi wote wa Senegal katika mipaka yake, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limeanza kuwaandikisha takriban wakimbizi 10,000 wa Senegal walioko nchini humo. Wengi wao kama vile Ibrahima waliwasili zaidi ya miongo miwili iliyopita. Tangu mwaka 1982 kulikuwa na wimbi la Wasenegali waliotoroka ghasia ya Casamance zilizosababishwa na mzozo baina ya serikali na wakazi wa Casamance waliotaka kujitenga.
Avant d'être naturalisé,
Kabla ya kupata uraia walikuwa na hali ngumu ya maisha, kuweza kupata ajira au kumiliki ardhi, na pia ni vigumu kutembea kwa uhuru.
Kuna baadhi yao waliotaka kusafiri, lakini kama ni mkimbizi ilikuwa ni vigumu kupata hati za kusafiri pia.
Licha ya kuwa na ukosefu wa fursa za kiuchumi, wakimbizi wanasema wakazi wa Guinea Bissau wanawakaribisha.
Ils ont donné la place.
Mwaka wa tatu au wa nne tangu tulipowasili, walitupa sehemu ya msitu kulima na kupanda mbegu za korosho. Hii ilituruhusu kuboresha maisha yetu Guinea Bissau.
Huku dazani za watu wakiwa wamejipanga mstari kujiandikisha, Pelundo Amidiata anaeleza kuhusu vibali vipya vinamaanisha nini kwake na familia yake.
Kama huna vitambulisho vinavyoruhusu kufanya kazi, unahudumiwa kama mgeni. Hutokuwa na matatizo kama utakuwa na vitambulisho vya kufanyia kazi.
Awali serikali ya Guinea Bissau ilikuwa inatoza dola 1500 kwa mtu kwa ajili ya utaratibu wa kujiandikisha. UNHCR imefanikiwa kuzungumza nao na sasa kumekuwepo na punguzo na watu wanalipa dola 257. Sasa uandikishaji na usajili unafanyika. Miaka 27 baada ya Diata kutoroka kijiji chake, anaweza kuita Guinea Bissau nyumbani. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika.
Wakati mimi nateleza ulimi kidogo kwa kutumia maji angalau nipunge hewa, namkaribisha Sunday Shomari na habari za spoti. Karibu kaka Sande.
Asante sana Kenneth Bwire. Basi moja kwa moja kutoka hapa katika ulimwengu wa michezo ni kwamba hii leo tunaanza na fainali ya kombe la Libertadores ambao ni la heshima kubwa katika soka ya Amerika ya Kusini. Hii inaandaliwa na shirikisho la soka la Amerika Kusini au CONMEBOL. Tayari washabiki wa soka wa timu hasimu za Argentina, Boca Juniors na River Plate, tayari wamekushawasili katika jiji la Madrid, Spain kwa fainali hizo. Wanasema kiasi cha mashabiki wanaokadiriwa kufikia 10,000 kutoka timu zote mbili wanatarajiwa kusafiri kutoka Argentina kuelekea katika mji mkuu wa Hispania, Madrid, kwa mtanange huo utakaofanyika wakati wa kipindi hiki cha sikukuu katika mji mkuu wa Spain. Na mchezo huo unafanyika huko Hispania baada ya kuhamishwa kutokana na vurugu zilizotokea hapo awali katika uwanja wa Boca Juniors uitao Bombonera, ambapo wachezaji kadhaa walijeruhiwa. Na katika mchezo wa kwanza timu hizo zilitoka sare ya bao 2-2 hapo Novemba 11. Lakini mpaka sasa mchezo huu umekushaahirishwa mara mbili. Kwa hiyo mchezo wa mwishoni mwa juma unatarajiwa kuwa mkubwa sana na ulio na hatari kubwa kuwahi kutokea katika historia ya soka ya Madrid, Spain. Hali itakuwaje tutajua huko. Haya basi, tukitoka huko tuelekea hadi huko nchini Uingereza ambapo ibada ya misa ya kumbukumbu imefanyika jana Alhamisi ya rubani wa helikopta iliyokuwa imembeba mmiliki wa kilabu cha Leicester aliyefariki dunia katika ajali ya kuanguka chombo hicho. Rubani huyo Eric Swafford pamoja na rafiki yake wa kike Izel Lekowitz waliweza kufanyiwa kumbukumbu na ibada hiyo ya kumbukumbu ilifanyika katika kanisa la Guildford Cathedral katika mji wa Guildford, Uingereza, ambapo ndugu zake, mama yake na dada wa Lechowicz waliweza kutoa hotuba za kuwakumbuka na kutoa wasifu wa maisha, wakimweleza kwamba rubani huyo alikuwa ni mtu mcheshi mwenye utani mwingi sana katika familia yao. Kwa upande wa rubani wa kike Lechowicz, naye pia alikumbukwa kama mchapakazi aliweza kupata mafanikio makubwa katika fani ya urubani wa ndege akiwa ni mwanamke. Na itakumbukwa kwamba ajali hii ilipelekea majonzi makubwa ya kumpoteza mmiliki wa klabu cha Leicester pamoja na watu wengine wanne ambayo ilitokea nje ya uwanja wa King Power huko Leicester baada ya mechi ya ligi kuu ya Uingereza hapo Oktoba 27. Basi tukielekea katika ndondi, bondia wa Canada Adonis Stevenson bado yupo katika hali mbaya. Hii ni kufuatia kujeruhiwa kwenye ubongo, daktari wake ameeleza. Bondia huyu itakumbukwa, ambaye ni mzaliwa wa Haiti, alipigwa katika pambano la uzani wa juu mjini Quebec, Canada, Jumamosi iliyopita. Daktari wake anasema kwamba alifanyiwa upasuaji mara tu baada ya kulazwa hospitalini hapo. Stevenson ambaye ana umri wa miaka 41 aliangushwa katika raundi ya 11 pambano hilo na mpinzani wake Alexandra Gzidvik na kuvunja rekodi ya Stevenson ya kutoshindwa katika mapambano 17. Sasa basi, washabiki wengi wa ndondi wameonyesha kuguswa kwao na hali ya Stevenson na kuandika ujumbe wa kumtakia uponyaji wa haraka. Mpinzani wake Stevenson, Godswick, aliweka ujumbe wa video katika ukurasa wake wa Twitter akimtakia pia aweze kupata uponaji wa haraka, na sisi pia tunamtakia hivyo. Na tukitoka huko basi kuelekea hadi Afrika ya Kusini, huko ni mchezo wa skateboarding ambapo kijana Jean Marc ajitayarisha kwa ushindi wa michuano ya Olympic ya mchezo huo inayotarajiwa kufanyika isiyozidi miaka miwili huko Tokyo, Japan mwaka wa 2020. Kijana huyu amekulia, wanasema, akicheza mchezo huu katika mitaa na vitongoji hata alipoishi huko Athlone mjini Cape Town. Kijana huyu ametia fora na kuwa mashuhuri baada ya kuvunja rekodi ya Guinness ya dunia ya kuzunguka na kuruka na kigari hicho cha magurudumu mara nyingi zaidi ndani ya dakika moja. Aliweza kuweka historia na kuwa Mwafrika Kusini wa kwanza kuweza kushinda medali ya kwanza ya dhahabu katika michuano ya kimataifa. Michuano hii inajulikana kama Faize. Aliweza kupata ushindi. Basi tukiangalia upande mwingine hapa Marekani, katika michuano ya mpira wa kikapu katika ligi ya NBA, Houston Rockets waliweza kupata pigo kali, hivyo walipigwa na Utah Jazz pointi zipatazo 118 kwa 91. Mambo hayakuwa mazuri. Celtics nao kule New York kwa New York Knicks walipata ushindi 128 kwa 100, wakati Trail Blazers waliweza kuwaza Phoenix Suns kwa pointi 108 kwa 86. Basi hayo ndio mambo yaliyojiri katika michuano mbalimbali ya hapa Marekani ya NBA. Basi nirudi kwako Kenneth Bwire.
Sande, katikati ya wiki tunajua kilichofanyika. Watani wa jadi mahasimu sana Manchester United walicheza na Arsenali, wote walitoshana nguvu sawa, lakini kuna hizi ripoti kwamba kuna wachezaji wa Arsenali wanakabiliwa na jambo ambalo limetajwa kama kuchekacheka. Sababu nini?
Hii Kenneth Bwire ni taarifa ambayo imeripotiwa na vyombo vya habari kule Uingereza baada ya wachezaji hawa kukutana au kuonekana kwenye kamera za CCTV wakiwa wanacheka wakitumia gesi. Gesi hii inatumika mara nyingi, wanasema, kuweza kufanya watu kulewa au kulewa kule kwa kufanya ubongo wao uende taratibu na kujikuta kwamba wanacheka. Ni gesi ya kucheka inaitwa. Wanasema gesi hii sio gesi ambayo ni kinyume cha sheria kuwa nayo, lakini basi ni kinyume cha sheria kujaribu kuitumia, kwa sababu gesi hii inaweza kufanya ukapungua nguvu, ubongo wako usifanye kazi vizuri na kupata maumivu.
Naam, Sande, naambiwa muda haututoshi, nakomea hapo kwa leo.
Haya.
Nashukuru sana kwa muda wako msikilizaji. Sisi nasi tuchekecheke wikendi hii. Haya, hadi wiki ijayo.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA